Habari gani mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana kile ambacho kinaendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Juma Lokole, Pastor Tony pamoja na Niffer. Juma Lokole ameamua kutia neno lake zito kweli kweli kwa hiki ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii baada tu ya Mange Kimambi kuweza kuandika siri hii ambayo inamuhusu Niffer pamoja na Pastor Tony. Lakini mashabiki mbalimbali wamekuwa wakimshambulia sana Pastor Tony kwa hiki ambacho kimezungumzwa na Mange Kimambi, kitendo ambacho kimempelekea Juma Lokole aje atie neno lake zito. Kuna moja kati ya shabiki hapa alimfuata Pastor Tony kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuandika maoni yake juu ya kile ambacho Mange Kimambi amekizungumza. Shabiki huyo aliandika komenti yake akisema kwamba Mange kasema unakula kondoo, akaweka emoji za kulia. Mange Kimambi amezungumza ya kwamba unakula kondoo wako, lakini Pastor Tony alimjibu akisema kwamba sio kondoo tu, mimi nakula hadi kenge, akaweka emoji za kucheka. Pastor Tony anakuambia anakula hadi kenge. Juma Lokole baada ya kuona Pastor Tony anashambuliwa ameamua kuja kulizungumzia swala hili. Amekuja akaposti komenti hiyo ambayo shabiki amemuuliza Pastor Tony kuhusiana na kula kondoo wake, na Pastor Tony akajibu. Juma Lokole akaamua kuandika ujumbe huu hapa akisema kwamba hebu kuweni na adabu na watumishi wa Mungu jamani. Msilete kiki yenu kwa watumishi wa Mungu, kuweni na adabu basi. Huyu ni mme wa mtu, amjui anayopitia. Huyu ni mme wa mtu na hamfahamu nini anapitia. Muwe na adabu na watumishi wa Mungu. Msilete kiki zenu kwa watumishi wa Mungu. Moja kati ya ujumbe ambao Juma Lokole aliamua kuandika baada tu ya kile ambacho kimeendelea kuzungumzwa baada ya Pastor Tony kuendelea kushambuliwa sana. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akisema kwamba mtumishi ndo hana adabu, hakupaswa ajibu hivyo. Kwamba mtumishi hana adabu, hakupaswa kabisa ajibu hivyo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba jueni kutofautisha mtumishi wa Mungu na motivate speaker. Mtumishi wa Mungu ni Mwamposa tu. Oh, huyu hana tofauti na kiboko ya wachawi. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba tumeona mchungaji kwenye video jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba level ya unafiki wa Juma ni top touch. Lakini huyu hapa akaja akaweka emoji za kucheka akasema kwamba nimependa jibu hilo. Kajibu kutokana na swali. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hamna mtumishi kama naye yupo bize kujibu upumbavu mtandaoni. Huyu itakuwa anakula hadi mbwa. Hamna mtumishi, yeye yupo bize kujibu watu mitandaoni. Unaambiwa huyu atakuwa anakula hadi mbwa. Lakini huyu akaweka emoji za kucheka akasema baba mchungaji na mimi kondoo wako nipo huru. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kama mmecheka vile. Huyu hapa akaja akasema kwamba ni mme wa mtu, mbona alitoka na Niffer pia? Mimi nataka huyu pasta akikubali nampa kama tu ninavyowapa wengine. Mke huyo wa pasta alipize kwa OG kulala na Niffer jirani yake. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Juma, kuna watu wanamtafuta Mungu kweli, alafu anatokea mtu kama Niffer na kiki zake na bado anaandika na kuwatagi. Kuna watu walikuwa wanabag magari, watu wanaingia ibadani, ila hizi kiki zao wamebidi wasiende ibadani. It is a fact. Leo Niffer anaona kiki ya biashara yake lazima asepe na upepo wa pasta. Kweli huyu Mungu mbona mnamchezea hivi? Mungu sio wa maneno jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba bora kenge kuna kula hadi mbwa wa Dulla Makabila. Kuna kula hadi mbwa wa Dulla Makabila. Hayo ni baadhi ya maoni ya mashabiki ambao wameweza kuandika juu ya hiki ambacho kinaendelea kujadiliwa huko kwenye mitandao ya kijamii.